Naam, Mheshimiwa Waziri, kuna vuguvugu, kuna maneno baadhi ya watumiaji wa huduma za mitandao na hizi kampuni za simu, masuala ya bando kidogo, hili ulijaribu kugusia katika baadhi ya maeneo, hili unalizungumziaje?
Swala hili pia liko chini ya wizara yangu, lakini mtakumbuka nilitoa maelekezo mahususi tukawaambia regulator ambao ni TCRA, wasimamizi wa sekta, kwamba waone namna ambapo hatuendelei kuongeza gharama, lakini tunakaa na kujadiliana. Ukiangalia takwimu hali ilivyo, sio kwamba sisi tuko juu sana ama tuko chini sana. Kwa kweli tuko chini katika nchi ambazo ukilinganisha hata na majirani zetu, gharama hatuko juu sana, lakini mazingira tulionayo tunadhani si vizuri kuendelea kupandisha. Ndio maana tukasema hebu tuzungumze, tuchakate sisi kama serikali, taasisi tulioiweka ya kusimamia jambo hili, lakini mwisho wa siku tutawaleta na wadau, na mtaona baada tu ya agizo lile niliamua kuyatembelea makampuni ya simu, nikayazungukia makampuni yote ya simu. Sasa tutakuja kuzungumza, tuna utatu hapa, tuna sisi serikali, tuna regulator kwa maana ya msimamizi, lakini tuna watoa huduma na pia tuna wale ambao tunawahudumia sasa. Kwa hiyo tunataka wote tuzungumze lugha moja. Ninadhani kuna shida frequency kati ya mtoa huduma na mtumia huduma zimepishana. Huyu anaamini jingine na huyu anaamini jingine. Kazi yangu kama serikali ni kuzileta frequency pamoja, mtoa huduma na mtumia huduma wazungumze lugha moja, tuone wapi ambapo tutasaidia. Lengo la Rais Samia ni kutengeneza mawasiliano katika nchi hii yawe rahisi, yawe bora na yawe ya kisasa, na hili tutalitekeleza.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Habari Nape Nnauye akieleza yale ambayo yapo katika wizara yake, lakini siku hii ya kuzaliwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, nirejeshe matangazo haya studio kwako Ana Mwasioke.